Kesho ndiyo kesho, usije kuanza kusimuliwa. Wewe kesho nakwambia tu kwamba ni lazima ufanye kivyovyote vile, ufanye kivyovyote vile uweze kwenda kutazama namna ambavyo mambo yalivyo. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Yapo majina hapa ambayo ninayo kwa upande wa klabu ya Simba juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa klabu ya Simba. Yupo golikipa Hussein Abel. Bwana Hussein Abel amekuwa na wakati mgumu tangu aingie ndani ya klabu ya Simba na amekuwa hapati nafasi. Ni kama hivi mambo yamebadilika kwa upande wake. Tangu aondoke ndani ya klabu ya KMC mambo yamekuwa ni tofauti. Lakini pia Aishi Manula naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana. Bado hajawa fiti kwa 100%. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia bwana mdogo David Kameta Duchu, taarifa ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Wakati huo Nasoro Kapama naye pia atakosekana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Naye pia msimu huu tangu atue Robertinho mambo yanabadilika kweli kweli bwana. Unajua bwana, mchezaji unakuwa kwenye timu lakini vitu vinaanzaga kubadilika, ndo kama ambavyo mambo yalivyo. Lakini pia Hussein Kazi naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Wakati huo pia Hamis Abdalla ambapo naye amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi. Lakini pia Shabani Chilunda, Shabani Chilunda, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba naye pia atakosekana kutokana na masuala ya kifundi. Amekuwa na wakati mgumu kweli kweli. Lakini pia mshambuliaji Mohamed Musa, bwana mdogo huyu, naye pia nguvu yake imekuwa ni ndogo ya kumshawishi mwalimu, kwa hiyo atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia hapa naona jina la Jimson Mwanuke. Bwana mdogo Jimson Mwanuke, tunafahamu kwamba tangu alivyoingia ndani ya klabu ya Simba wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda akafanya mambo makubwa, lakini mambo yakamwendea kombo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aubin Kramo. Kwa upande wa Aubin Kramo tunaweza tukasema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye ana wakati mgumu zaidi kwa wale wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Simba kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho, dabi ya Kariakoo. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna tatizo lolote kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.